Simba iko mbioni kumsajili mchezaji kiungo mkali kutoka klabu ya Yanga. Ikumbuke kwamba ni mchezaji Mukoko Tonombe. Mchezaji Mukoko Tonombe ni mchezaji kutokea klabu ya AS Vita ambapo alisajiliwa kwa mkopo klabu ya Yanga, lakini Yanga wameshindwa kulipa pesa ya kumsajili Mukoko Tonombe kwenye klabu ya AS Vita. Hivyo Mukoko Tonombe yuko free, na kama ukiangalia mkataba wa Mukoko Tonombe hivi sasa kwenye swala la Yanga wameonyesha gepu kwamba atakuwa mpaka mwaka gani, kutokana na kwamba klabu ya Yanga imeshindwa kulipa zile pesa za kumnunua mchezaji huyu kwenye klabu aliyotoka ambayo ni klabu ya AS Vita. Sasa hiyo imekuwa ndiyo gepu ya Simba kuweza kumwaga pesa zake na kuweka nia wazi kabisa kutaka kumsajili kiungo mchezeshaji wa klabu ya Yanga Mukoko Tonombe. Na kupitia afisa habari wa klabu ya Simba na msemaji wa klabu hiyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Facebook lakini pia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka picha ya Mukoko Tonombe na kuandika tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2020, mwana kulitafuta mwana kulipata. Hii ikionyesha moja kwa moja kwamba direct taarifa ni za uhakika kwamba ameshafahamishwa na mabosi kwamba moja kwa moja mchakato wa klabu ya Simba ni kuweza kuisaka saini ya mchezaji Mukoko Tonombe kutoka klabu ya Yanga. Na mchezaji huyu Mukoko Tonombe ana rekodi nzuri ya klabu ya AS Vita alikotoka, ambapo ikumbukwe kwamba ni mchezaji kiungo tegemeo wa klabu ile ya AS Vita, lakini pia hata mechi iliyochezwa kati ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, Mukoko Tonombe ndiye aliyekuwa mchezaji bora wa mchezo ule kati ya Simba na Yanga, ambapo ikumbukwe kwamba Mukoko Tonombe aliweza kukabidhiwa kitita cha shilingi milioni 1 kutokana na kuibuka man of the match, na pesa zile alizipata moja kwa moja uwanjani pale pale kutoka kwenye bodi ya taifa ya mpira wa miguu TFF, kitita cha shilingi milioni 1, hii ikionyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kiungo. Na kama unavyoona hapo ndio alipokuwa anakabidhiwa kitita cha shilingi milioni 1 baada tu ya mechi kuisha, mechi ya watani wa jadi ambayo ilikuwa ni mechi ya Simba na Yanga. So kwa kumsajili Mukoko Tonombe, Simba itapata faida kubwa, na ikumbuke kwamba Mukoko Tonombe anaenda kuchukua nafasi ya Gerson Fraga ambaye ni mchezaji wa Simba, lakini hivi sasa hachezi Simba kutokana na majeraha ambayo ameyapata. So kipindi hiki ambacho Mukoko Tonombe anaingia Simba ataziba pengo la Gerson Fraga, so kikosi cha Simba kitakuwa imara. Na ikumbuke kwamba klabu ya Simba ipo katika michuano ya Kafu, so kumsajili Mukoko Tonombe tarehe hii hapa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka wa huu wa 2020 itakuwa ni safi kutokana na kwamba wanaenda kukabiliana na timu kubwa za kimataifa hapa Afrika. Asante na karibu.